Father, at the entrance of your word brings light.
Baba, katika jina la Yesu
We thank you for the first session,
tunakuja mbele zako Mungu
for the great impartation,
kwa ajili ya uvuvio wa neema,
and for the presence of your Holy Spirit.
kwa ajili ya uwepo wa Roho wako Mtakatifu.
We thank you, O God, that your Spirit will mount on us again
Baba, asante kwa sababu umetupatia tena uwepo wako juu yetu,
to receive from you
tukupokea kutoka kwako
and go out to do the exploits.
ili tuweze kwenda nje tufanye yale unayotutuma.
Bless your word, O God,
Baba, achilia neema yako,
and let your word has a place in our lives.
wacha neno lako liwe na sehemu katika maisha yetu, kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name. Amen. We thank God for what he's doing in the life of Bishop Stella.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kile anachofanya juu ya maisha ya Bishop Stella,
The vision God has put on her spirit
kwa kile ambacho Mungu ameweka kwenye moyo wake
and the love of God
na upendo wa Mungu
that is on her heart.
ambao uko ndani ya moyo wake.
Mama, we say, may the Lord richly bless you.
Wacha tuone kwamba ni neema ya Mungu.
And thank you for your word this afternoon
Asante kwa ajili ya neno lako mchana wa leo
and the move of the Spirit
na mtembeo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuathiri, yani
for impartation. And we believe that our life will never be the same again.
naamini maisha yetu hayatakuwa ya kawaida tena.
I thank all the ministers, the international speakers and ministers who came from far and near.
Tunashukuru kwa ajili ya wahubiri kutoka mataifa mbalimbali.
May the Lord bless you richly
Mungu awabariki sana
and send you into your cities and nations and churches
na awapeleke huko kwenye mataifa yenu na katika miji yenu,
and to release the mantle upon them
na awawekee lile vazi la upako juu yenu,
so that they will walk in signs and wonders.
ili mtembee katika ishara na miujiza kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name. Amen. This session, I'm going to speak to you
Wakati mwingine tena nakwenda kuongea na ninyi.
about the purpose of the end time
Nataka niongelee mambo kadhaa juu ya mwisho wa nyakati,
and our assignment
na kwamba kazi yetu
as ministers in the end time.
ni nini katika nyakati hizi za mwisho.
I'm reading a scripture to you, but I will not rely upon that scripture.
Nataka nisome ujumbe neno la Mungu kwenu.
In the book of 2 Corinthians chapter 5,
Korinto wa pili ule mstari wa 5.
I'm reading verse 18 through 20.
Nataka kusoma mstari wa 8 mpaka wa 20.
The Bible says, all things are of God, who has reconciled us to himself by Christ Jesus and has given us the ministry of reconciliation. That is, that God was in Christ reconciling the world to himself, not imputing their trespasses to them, and has committed to us the word of reconciliation. Now, then, we are ambassadors for Christ, as though God was pleading through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. 2 Corinthians 5:18
Huo mstari sura ile ya 5 mstari wa 18 hadi 20, Korinto wa pili, neno la Mungu nasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye ametupa huduma ya upatanisho.
up to 20.
Mstari wa 19, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye amewatia ndani yetu, ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mstari wa 20, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kama kana kwamba Mungu anaishi, anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi Kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Amen.
Amen.
Now, first and foremost, we are the ambassadors of Christ.
Jambo la awali, sisi ni mabalozi wa Yesu.
And we all know that ambassadors represent a particular nation.
Na tunajua ya kwamba kazi ya balozi ni kuwakilisha nchi yake.
For example, if Ghana embassy is here in Tanzania,
Na ya kwamba kama vile Ghana na Tanzania,
the ambassador of Ghana represents Ghana in Tanzania.
na ya kwamba balozi wa huko Ghana anaweza akawakilisha nchi yake Tanzania.
Even though Ghana is in West Africa,
Hata pamoja na kwamba Ghana iko nchi za Afrika ya Magharibi,
but the same times Ghana is in Tanzania, Dar es Salaam.
pamoja na hata hivyo, lakini Ghana inaweza ikawa iko Dar es Salaam pia.
So the purpose of the embassy
Na sababu ya balozi
is to help all Ghanaians in this nation
ni kwamba ni kazi ya balozi ni kuwakilisha nchi yake kwenye nchi hii, kana kwamba wale wote wa Ghana walioko hapa basi wawe na mwakilishi wao.
and the influence the law of Ghana in Tanzania.
Na kwamba kazi zote zile za sheria za Ghana ziwe hapa Tanzania.
Ambassadors are experienced people
Na watu hawa mabalozi ni watu wa muhimu sana.
who have knowledge in political laws.
Wale ni watu wanaoijua vizuri taratibu za sheria.
So we don't send inexperienced ambassadors. Inexperienced, those who have not experienced.
Ya kwamba hatuwezi kuwatuma wale mabalozi ambao hawana ujuzi ama uzoefu.
So they send the experienced ones who knows the laws of their nation so that they can influence in another nation.
Ni lazima tuwatume wale mabalozi ambao wana uzoefu wa sheria za nchi yao, ili wanapokuwa kwenye hiyo nchi wawakilishe nchi zao.
And the Bible says Christ was in us
Na Biblia inasema Kristo yuko ndani yetu
to reconcile the world
ili kuupatanisha ulimwengu
into the kingdom of God.
katika ufalme wa Mungu.
Christ was in this planet,
Yesu yuko katika dunia hii
and he came from heaven,
na akaja toka mbinguni
and the Father sent him to the earth
na Baba akamtuma duniani
to bring what is in heaven
kukuleta kile kilichoko mbinguni hapa duniani.
into the earth. So God was in Christ
Na Mungu alikuwa ndani ya Kristo
reconciling the world to himself.
akiupatanisha ulimwengu kwa yeye.
So as leaders,
Na kama viongozi
as fivefold ministry leaders,
au viongozi katika ile huduma tano,
Christ has sent us here as ambassadors
Yesu ametutuma wale wa huduma tano sisi kama mabalozi katika dunia ya leo
to bring what is in heaven
kuleta kile kilichoko mbinguni katika ulimwengu huu.
into the planet. So we have a responsibility.
Sisi tuna kama mawakili,
So the Bible says God is pleading, God is begging, God is pleading
Biblia inasema Mungu anatusihi
on our behalf
kwa niaba yetu
to influence the earth
kwamba tuweze kuipatia ulimwengu, kuwajulisha
with the things in heaven.
yale mambo yaliyoko mbinguni.
So we have a responsibility.
Tunayo wajibu
The end time harvest
katika nyakati za mavuno ya nyakati za mwisho.
is depending upon the ministers and the saints of God.
Ya mavuno ya wakati wa mwisho yanategemea kwa watakatifu na watumishi wa Mungu.
Jesus came first. Jesus came
Yesu kwanza akaja kwa ajili ya ulimwengu,
for the world. But his second coming,
lakini ujio wake wa pili
he's not coming for the world.
hawezi kuja kwa ajili ya dunia ulimwengu.
He is coming for his church.
Anakuja kwa ajili ya kanisa lake,
And we are the church.
na sisi ndio kanisa.
The church are those who are called from the world
Kanisa na ni wale walioitwa kutoka dunia
into the kingdom of God
na kuletwa kwenye ufalme wa Mungu
to influence the earth.
ili kwamba waitambulishe dunia
So Jesus is coming back again.
na katika urejeo wa pili wa Yesu Kristo,
But he's coming for his church.
na kwa ajili ya ujio wake kwa kanisa,
So the end time harvest
ili kwamba majira ya mavuno ya nyakati za mwisho,
is depending upon the ministers of God.
mavuno hayo yako juu ya wahudumu wa Injili.
As ambassadors, we must influence towns, cities, and nations.
Sisi kama mawakili lazima tuende kuwajulisha mataifa na miji yetu.
So that is our first assignment that God has given to us.
Hiyo ndio kazi yetu ya kwanza Mungu anayotupa sisi.
You are here in this 5 or 3 days revival to be equipped and go back to your nation, your city, to influence as an ambassador.
Tuko hapa kwa siku tatu hizi, lengo ni tuende kwenye miji yetu na mataifa yetu tuweze kuwajulisha habari hizi za Yesu Kristo.
So I'm speaking to you this morning
Ni kama ninavyoongea mchana wa leo, na kwa
on the subject, the second coming of Christ
ninaposema juu ya ujio wa Yesu mara ya pili,
and their cosmic disturbances.
na pamoja na masumbufu mbalimbali,
Hallelujah.
haleluya,
Jesus is coming again.
yeye anasema atarudi tena.
We don't know when, but he's coming again
Hatujui anakuja lini,
to take his church home.
achukue kanisa lake nyumbani kwao.
So both the rapture
Pamoja na unyakuo na ujio wake,
and his second coming, there shall be cosmos disturbances.
kutakuwa na masumbufu ya kimataifa.
So the coming of Jesus, it will happen twice.
Ujio wa Yesu unaweza ukaonekana mara mbili.
The first one is the rapture.
Jambo la kwanza ni unyakuo.
He will come and rapture the church
Atakuja na kunyakua kanisa
before the great tribulations.
kabla ya dhiki kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
He is coming to rapture the church
Atakuja kuichukua nyakua kanisa,
so that the church will not go through the great tribulations.
kwamba kanisa lisiingie kwenye dhiki kuu.
So that is the rapture.
Hiyo inaitwa unyakuo.
That is the rapture.
Hiyo ni unyakuo.
There will be first disturbances.
Hiyo itasababisha masumbuko mbalimbali.
There shall be confusions when he appeared in the air.
Atakapoonekana watu watachanganyikiwa,
And all kinds of disorder will take place in the world.
na kila aina ya mambo yasikae vizuri itatokea.
So the second coming of Jesus is a time of indignation and trouble.
Ujio wa mara ya pili wa Yesu ni wakati wa matatizo na masumbufu.
So we as ministers of God
Sisi kama wahudumu wa Injili
should teach and preach
lazima tuhubiri na kufundisha
so that souls will be won into the kingdom of God.
ili kwamba roho zivunwe katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He is coming back again.
Ujio wa mara ya pili, na anapokuja kwa watu wake,
And is coming for his own. So there's going to be a great tribulation.
ili kwamba dhiki kuu ipate kutokea.
The second coming of Jesus will bring disorder
Ujio wa mara ya pili wa Yesu utasababisha mambo yakae tofauti tofauti.
and terrible things in the world.
Kutakuwa ni nyakati mbaya duniani.
But before the second coming,
Lakini kabla ya ujio wa mara ya pili,
the Bible says the Antichrist will arise
na Biblia inasema mpinga Kristo atatokea
and agree with the Jewish people
na anakubali na kubaliana na watu wa Wayahudi,
and build a temple in Jerusalem
na atashuka pale Yerusalemu,
and begin to sacrifice animals as the Old Testament.
na watakuwa wakifanya matoleo ya sadaka kama vile katika nyakati za zamani.
So the Antichrist will trouble the church.
Na yule mpinga Kristo atasababisha mambo,
The Antichrist will fight against the church.
na yule mpinga Kristo atapigana kinyume cha kanisa.
We shall see a great tribulation.
Tutaona dhiki kuu.
Some Christians will die because of Christ. Amen.
Amen.
Some believers will die because of their salvation.
Yaani wengine watakufa kwa ajili ya wokovu wao.
And therefore we must prepare.
Na hata hivyo lazima tujiandae.
We don't know when it's coming,
Hatujui ni lini anakuja,
but the church must be ready at all times.
lakini kanisa lazima liwe tayari kwa muda wote.
Now, cosmic disturbances.
Yaani muda wa dhiki na shida.
The word cosmic
Neno hilo la masumbufu, yani matukio yatakayotokea hayo
is trouble and chaos in the world.
ni mambo yasiyo ya kawaida yatakayotokea na kuusumbua ulimwengu.
When the Lord appeared in the air,
Wakati Yesu atakapoonekana kule hewani,
the dead in Christ shall rise first,
wakati Yesu atakapotokea kwanza,
and they that are alive shall be changed
na wale walio hai watachukuliwa na watakwenda kumlaki hewani,
and meet the Lord in the air. And the reason why there will be cosmic disturbances,
na wengine watakutana na hiyo ziki kuu.
for example, you are traveling and you are in the plane,
Kwa mfano, wakati mwingine labda unasafiri huko kwenye ndege
and the Lord appears.
na Bwana anatokea na kuonekana,
The pilot
huyo pilot wa ndege
will be raptured immediately.
anaweza akanyakuliwa kwa ghafla.
And if the pilot is raptured,
Na pilot wa ndege kama atachukuliwa,
who is going to bring the people into the airport?
nani atapeleka watu airport?
So when the pilot is raptured,
Na kwa sababu pilot amenyakuliwa,
the plane will crash.
na ndege itaanguka.
Hallelujah.
Haleluya.
Women will be in the kitchen preparing food.
Wanawake wa mwanamke anaweza kawa kwenye jiko anaandaa chakula.
And if that woman is a believer,
Kama mwanamke yule ni muamini,
she will be changed while the fire is still on.
atachukuliwa. Wakati jiko linawaka,
So there shall be a fire outbreak
kutakuwa na moto kwenye nyumba nzima, dunia nzima.
all over the world. People will lose their life at that time.
Watu watapoteza maisha yao siku zizo.
That is called the cosmic disturbances.
Hiyo ni kwamba ulimwengu umeingia kwenye ziki.
But we, the church, will escape
Sisi kama kanisa tumefundishwa,
the cosmic disturbances.
yaani tutaondoka kabla ya hiyo ziki kuu.
The Bible says, if two people are in the top of the house,
Biblia inasema, kama inasema watu wawili wakiwa ndani ya nyumba,
they shouldn't bother to come out to prepare.
au wakati mwingine wanakuja kufanya maandalizi,
On the top of the house, one will be taken
wakiwa juu ya nyumba, mmoja atachukuliwa na mmoja anaachwa.
and one shall be left. There shall be a cosmic disturbance.
Kutakuwa na masumbufu yasiyo ya kawaida.
So we have a responsibility.
Tuna sababu ya kuwa na wajibu.
In Matthew chapter 24,
Mathayo 24,
I'm reading verse 29 to 31.
tutasoma mstari wa 21.
Matthew chapter 24,
Mathayo 24
verses 29.
mstari wa 29.
Immediately after the tribulation of those days, the sun will be darkened, and the moon will not give its light. The stars will fall from heaven, and the power of heavens will be shaken. Then the sign of the Son of Man will appear in the heaven, and then all the tribe of the earth will mourn, and they will see the Son of Man coming on the cloud of heaven with power and great glory. And he will send his angels with a great sound of a trumpet, and they shall gather together his elect from the four winds and from one end of heaven to another.
Mstari wa 29 nasema, lakini mara baada ya ziki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbingu zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu yatakapoomboleza, Nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao atawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Haleluya.
Amen. So this passage refers to the second coming.
Mistari hii inaelezea kwa ujio wa mara ya pili.
We must understand the true difference.
Tunafahamu mambo tofauti tofauti.
The rapture will take place first.
Kwanza unyakuo utachukua nafasi, alafu ujio wa mara ya pili.
Then the second coming. This passage is for the second coming.
Mistari hii ni kwa ajili ya ujio wa mara ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Now the Bible said the sun shall be dark.
Na Biblia inasema jua litatiwa giza
The moon shall not give its light.
siku hiyo, na mwezi hautatoa mwanga wake,
The stars in heaven will fall down.
na vitu vingine vya mbingu vitaanguka chini.
There shall be total darkness on the planet Earth.
Katika uso sayari ya dunia kutakuwa na giza,
And people will mourn.
na watu wataomboleza na kulia.
People will weep. Then the great men,
Watu wakuu,
those who are in dignity, important personnel,
wale wenye heshima zao, watu wenye umuhimu duniani, wafalme wa dunia
the kings of the world, they shall cry like babies.
watalia kama watoto wadogo.
If they have not given their life to God,
Kama hawatamwamini huyu Mungu, watalia kama watoto wadogo, kwa sababu dunia yote
they shall cry like babies. Because the whole world shall be in cosmic disturbances.
itakuwa kwenye masumbufu ya ujio wa Yesu.
So many things will happen in the world.
Mambo mengi yatatokea juu ya ulimwengu, lakini wakati huo kanisa tayari limenyakuliwa.
By that time, the church has been raptured already. At that time, the church has been raptured already.
Tayari wakati huo kanisa limeshanyakuliwa.
So there shall be cosmic disturbances all over the world.
Kutakuwa na dhiki kubwa katika ulimwengu juu ya sayari hii,
The Bible said gather refers to the gathering of the elect, that God's people.
kwamba Mungu atashughulika na wateule wake.
So after the rapture,
Baada ya unyakuo
there shall be human beings on the earth.
kutakuwa,
Yes, after the rapture of the church,
baada ya unyakuo
people will still live in the world.
watu wataendelea kuishi duniani.
And when they went through the tribulation,
Wakati dhiki kuu inapotokea,
some of them will give their life to Christ.
wengine wataishi maisha yao katika hali mbaya,
And that time, people shall be born.
na wakati ule watu watakaobakia
And those who are born after the rapture,
na wengine watakaozaliwa wakati wa unyakuo,
God will give them advantage to receive Christ.
na wale watakaozaliwa baada ya unyakuo, Mungu atawapa nafasi ya kuchagua tena.
So after the rapture,
Lakini baada ya unyakuo
the world will still operate. Will still operate
dunia itaendelea na shughuli zake
until he comes at the second time.
mpaka anapokuja mara ya pili.
The second time is to bring judgment on the earth.
Katika ujio wa mara ya pili, atakapokuja mara ya pili ataleta hukumu ya dunia.
And that's the time of the great tribulation.
Hiyo itakuwa inaitwa muda wa dhiki kuu.
And there shall be disorder.
Wakati huo mambo yatakuwa sio ya kawaida.
There shall be pains on the earth.
Kutakuwa na tabu duniani,
And people will suffer a lot.
watu watapata shida sana.
So after the rapture of the church, people will give their life to Christ.
Baada ya unyakuo wa kanisa, watu wengine watatoa maisha yao kwa Yesu.
But if you are alive today,
Lakini kama unaishi leo,
you don't have to wait for
hauna sababu ya kusubiri.
the second coming.
Huna haja ya kusubiri kwa ujio mara ya pili.
You have to prepare for the rapture.
Lazima ujiandae kwa unyakuo,
The rapture can happen tomorrow.
kwa maana unyakuo unaweza kutokea kesho.
Hallelujah.
Haleluya.
The rapture can happen tomorrow.
Unyakuo unaweza kutokea kesho.
So the church must be ready all time.
Kama kanisa lazima iwe tayari muda wote.
We must prepare ourselves all time.
Lazima ujiandae kwa muda wote.
We must preach the gospel to all time.
Lazima uwe tayari kwa muda wote.
We should evangelize at all time.
Wakati wote lazima tuhubiri neno la Bwana,
Because he is coming back again.
Maana anakuja mara nyingine tena, na yeye atakuja tena.
and take the church home. This is not our place.
Sisi hapa sio mahali petu.
We are strangers. We are strangers in this world.
Sisi ni wageni kwenye dunia hii.
So he's coming for the church.
Sisi kama kanisa,
Therefore, ministers of God,
kama watumishi wa Mungu aliye hai, kama watakatifu wa Mungu,
the ambassadors of God, let us preach the gospel in time and out of season.
lazima tuhubiri Injili. Na muda wote huu
We need the oil from the Lord.
tunataka nguvu toka kwa Bwana.
We need the power of the Holy Ghost to preach the gospel with signs and wonders.
Tunataka nguvu ya Roho Mtakatifu kuhubiri Injili ya Bwana kwa ishara na miujiza.
With signs and wonders.
Kwa ishara na miujiza.
We are declared, when you preach the gospel, I will back you with signs and wonders.
Lazima tutangaze kwamba tuhubiri Injili ili ufuatane na ishara na miujiza.
Demons shall flee.
Watu wataweza kuokolewa.
Sickness shall vanish.
Mambo yote yatakuwa si ya kawaida.
We shall operate
Dunia itaendelea,
in the miraculous work of the Lord.
lakini kwa miujiza ya Mungu wetu.
Therefore, my brethren, let us pray.
Ndugu zangu, tuombe.
Let us pray.
Wacha tuombe.
Let us pray to make heaven influence the earth.
Hebu tuombe. Tuvunje, tulete mbingu ije duniani.
Let us pray for the nations of the world, from the cities of the world.
Wacha tuombe kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya mabiji ya dunia.
People are dying without salvation.
Watu wanakufa bila wokovu,
And our responsibilities is to preach the gospel, the good news of Christ, the goodness of Christ.
na hiyo ndio wajibu wetu, kupeleka Injili, habari njema ya Yesu Kristo, habari njema ya Yesu Kristo.
Paul the apostle, he said in the book of Romans chapter 1,
Eo mitume katika Warumi 1 sura ya kwanza
verse 16 and 17. 16 and 17, Romans 1.
katika mstari wa kwanza. Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah. Warumi wa kwanza 16-17.
Paul says, the gospel of Jesus is the power of God to bring salvation.
Paulo anasema Injili ya Yesu ni nguvu inayoleta wokovu.
The only thing that brings salvation is the gospel.
Chochote, hakuna kitu kingine kinacholeta wokovu ila ni Injili.
The only thing that can save a person is the gospel.
Kitu chochote cha kusema ni Injili peke yake.
Because the gospel of Jesus, it is the power of God to bring salvation.
Kwa sababu Injili ya Yesu ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu, inayoleta wokovu.
To bring salvation. Let us preach the gospel in our cities, in our towns, in our schools, in our offices.
Tukihubiri Injili katika miji yetu, katika miji, katika shule, katika maofisi, au tukitangaza habari njema ya Yesu Kristo,
Let us proclaim the goodness of God. God can appoint somebody
Mungu ataonekana kwa mtu fulani.
as an apostle for the marketplace.
Uliza mitume kwa ajili ya
Marketplace. Marketplace.
au wa mitume katika masoko
There are people, they are not in the 5-4 ministry,
na watu kule, yaani wengine hawapo kwenye huduma tano, lakini wale ni waamini bado na wanajua neno.
but they are believers and they know the word. So in their working place,
Katika maeneo yao ya kazi
they stand there and they preach.
lazima wasimame huko wahubiri, na Mungu wao
And they are called the marketplace apostles.
na watu wale wanaohubiri, wale mitume wa kwenye masupermarket huko kwenye masoko.
Hallelujah.
Amina.
It is our prayer.
Hiyo ni kazi yetu.
Maybe you are not a pastor, apostle, evangelist, or teacher,
Inawezekana wewe sio mwinjilisti, sio mwalimu, sio mchungaji,
but you are a believer.
lakini wewe ni mshirika.
You are born again.
Wewe umezaliwa mara ya pili.
God has called you.
Mungu amekuita na wewe.
God has called you as an apostle of the marketplace.
Mungu amekuita na wewe kama mtume wa sokoni, wa masokoni huko, kwenye maeneo ya masoko.
At the marketplace, when you are selling tomatoes,
Wewe unapoenda huko masokoni lazima uhubiri neno la Mungu.
then you'll be preaching the gospel. Hallelujah.
Haleluya.
You have been called by God
Wewe ni mtu ambaye unatakiwa ukae huko.
as an ambassador to preach the gospel of the Lord into the nations of the world, because he is coming back and again.
Wewe ni mjumbe, wewe ni balozi kupeleka injili ya Kristo huko na kwa mataifa ya ulimwengu, kwa sababu anarudi muda wowote.
The Bible says in Zephaniah
Biblia, kitabu cha neno la Mungu linasema katika Sefania
chapter 1 verse 14 to 18, the Bible says, The great day of the Lord is near. It is near and hastening quickly. The noise of the day of the Lord is bitter. There the mighty man will cry out. That day is the day of wrath, a day of trouble and distress, a day of devastation and desolation, a day of darkness and gloominess, a day of cloud and thick darkness, a day of trumpet alarm against the first fitted cities and against the high towers. I will bring dark distress upon the men, and they shall walk like blind men, because they have sinned against the Lord. Their blood shall be poured out like dust, and their flesh like refuse. Neither their silver nor their gold shall be able to deliver them in that day of the day of the Lord of the wrath. But the whole land shall be devoured by the fire of his jealousy. For he will make speedily radiance of all those who dwell in the land.
Katika Zefania 1:14 na kuendelea nasema, hivyo siku ya Bwana iliyo kuu ikaribu, ikaribu nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana shujaa hulia kwa uchungu na mwingi, uchungu mwingi huko. Siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusi, siku ya mawingu na giza kuu, siku ya tarumbeta na siku ya kamsa, juu ya miji yote na maboma, juu ya buruji zilizo ndefu sana. Nami nitawaletea wanadamu dhiki hata watakapokwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwagwa kama mavumbi na nyama yao kama mavi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us pick 14 things in the passage
Ngoja tuongelee mambo kadhaa katika mistari hii,
just to encourage ourselves.
mambo ambayo tutayaongea kama sisi wenyewe.
Number one, the Bible says,
Na jambo la kwanza, Biblia inasema
the noise of the day of the Lord is bitter.
kwamba siku ile ya Bwana ni siku chungu.
The noise of the Lord on that day is bitter.
Yaani siku ile ya Bwana, ile ya ujio wa Bwana, sio siku ya kawaida, ni chungu.
If you like, go through the closer to the microphone.
Kama unataka nenda kwenye maeneo ya microphone.
No, the speaker.
Nenda kwenye speaker pale.
And put your ear on the speaker.
Alafu weka sikio lako kwenye speaker hapo.
And let the speaker blow
Wacha speaker itoe sauti.
noise into your ear.
Sauti ile itapiga sikio lako.
Your drawn ear will break.
Na ngoma ya sikio lako itapasuka.
So at the coming of the Lord, there shall be a severe noise.
Siku ya kurudi kwa Bwana kutakuwa na kelele isiyo ya kawaida,
A noise like thundering
na itakuwa inapiga kama sawa sawa.
that will shook the world.
Ile itatetemesha dunia,
It will shake the world like earthquake.
itapiga dunia na kutetemesha kama kitetemeko.
And when people hear the noise,
Na ile watu wote watakosikia ile sauti
they will be running to some place to hide themselves.
watajificha mahali mahali.
That day is coming.
Siku ile inakuja,
The mighty men shall cry out. Men of influence and dignity will be like babies.
watu wenye heshima, watu wakuu watalia siku ile kama watoto wadogo.
That day, great men men of influence,
Siku hiyo Watu wakuu, watu wenye uwezo, watu wenye heshima,
men of prestige, who have not given their life to Jesus,
wale ambao hawajampa Yesu maisha yao,
they shall cry like babies.
watalia kama watoto wadogo.
It will be the day of God's wrath,
Itakuwa ni siku ya ghadhabu ya Mungu.
a day of God's anger.
Siku hiyo ni siku ya hasira ya Mungu.
God will punish humanity.
Mungu atahukumu wanadamu.
The day of the Lord, the day of trouble and distress.
Siku ya yaani siku ambayo ni ya shida na kukata tamaa.
Some will put their hands on their heads
Watu wataweka mikono juu ya vichwa vyao,
and they'll be crying as if somebody is dead.
watalia kama vile wanamlilia mtu amekufa.
There shall be weepings and troubles and pains.
Kutakuwa na maumivu na kulia na kuhangaika.
Men will go through terrible things in the world.
Wanadamu watakwenda katika shida kubwa,
A day of destruction and destruction and distress.
siku ambayo watu wamekata tamaa na kuchoka,
The day of darkness and gloomy.
siku ya utusi utusi na giza.
People will walk
Watu watatembea,
and they shall crush themselves
watagongana gongana wenyewe.
because there will not be any light.
Watu watatembea kupapasa wao, kwa sababu Mungu ataleta giza.
The world will turn to darkness. The sun will be taken away.
Jua litakuwa halifanyi kazi na mwezi utaondolewa,
The moon will be taken away. The world will be in total darkness.
ulimwengu utakuwa giza kabisa kabisa.
People will hit walls
Watu watagonga ukuta
because they have eyes, but they cannot see.
kwenda pamoja na macho yao, lakini hawaoni.
That is the day of the Lord.
Hiyo ni siku ya Bwana, ni siku ya hatari, lakini sio kwa kanisa.
It's a terrible day. Therefore, the church, we must arise and do something and preach the gospel so that souls will be won.
Kanisa sio siku. Na siku hiyo fanya, embu hubiri, inuka hubiri, wacha mioyo ivunwe.
The Bible says it will be a day of trumpet and alarm.
Biblia inasema siku ya tarumbeta inapigwa na sauti mbalimbali za tarumbeta.
There shall be a trumpet.
Siku hiyo kutakuwa na tarumbeta.
The trumpet, the angels of the Lord will blow the trumpet.
Siku hiyo malaika wa Bwana watapiga tarumbeta
And the sound of the trumpet
na sauti ya trumpet, sauti ya tarumbeta hiyo itatikisa dunia.
will shake the world like an earthquake. And when people hear the trumpet,
Watu wengine hawatasikia hiyo tarumbeta, watu watakimbia kujificha.
they'll be running to hide. The Bible says some of them will go under a mountain
Biblia inasema wengine watakimbia chini ya milima,
and pray, let mountain cover us.
na ya kwamba mlima tufunike,
But the mountain will not cover them.
lakini mlima hautawafunika.
A day of distress is coming to this world.
Siku ya shida ya kwamba inakuja juu ya ulimwengu,
But thank God for Jesus.
lakini ujio wa Yesu,
Thank God for Jesus.
ujio wa Yesu Kristo,
That you are born again.
kama wewe ni umezaliwa mara pili, utaokolewa.
You are saved. You shall not experience that day.
Hautaweza kukutana na siku ya shida hiyo.
When that day takes place, you are already in heaven
Siku inachupa inapotokea, wewe uko tayari mbinguni.
and coming together with Christ,
Wewe utakuwa pamoja na Kristo katika uwepo wa Mungu huko mbinguni.
with the angels of the Lord in heaven. Hallelujah.
Haleluya.
We thank God for salvation.
Oh, tunashukuru kwa ajili ya ukombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says the rich, the billionaires who fail to give their life to God,
Biblia inasema kutakuwa na milionea waliokataa kumpa Yesu maisha yao,
their money cannot save them.
na siku hiyo hakuna atakayewaokoa.
Their wealth cannot save them.
Utajiri wao hautawaokoa.
The Bible says in Psalm 73, the word of God says, none of the brethren could able to save his brother.
Biblia inasema siku ile, neno linasema hakuna ndugu yeyote atakayemwokoa ndugu yake ila Yesu,
But Jesus Christ, he paid with a ransom.
kwa sababu Yesu yeye alitoa sadaka yake mwenyewe, akalipa kwa damu yake, akajitoa kwa damu yake.
He paid with his blood. He paid his blood. He redeemed us with the blood. So he paid a full price.
Yeye alilipa gharama yote,
He paid a full price for you.
akalipa yote gharama kwa ajili yako.
Money cannot buy you.
Pesa haitakununua.
The blood of Jesus
Damu ya Yesu, damu ya Yesu
The blood of Jesus, it carries power.
ina nguvu.
The Bible says the blood of Jesus cry better than the blood of Abel.
Biblia inasema damu ya Yesu inalia, inatoa sauti kuliko damu ya Abel.
The blood of Jesus has power, authenticity to take away our sins
Damu ya Yesu ina nguvu kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kutakasa na kutuosha dhambi zetu, na kutuosha kabisa.
and wash us thoroughly and wash you thoroughly. You are perfect before the Lord, not because of what you have done, but because of the blood, the blood of the Emmanuel, that precious blood that came from heaven on the mountain on the mountain of Golgotha.
Unakuwa mtu safi mbele za Bwana, si kwa ajili ya kazi uliyofanya, kwa ajili ya damu, kwa damu ya Emmanuel inayoosha dhambi zetu, inayokuja mbinguni, katika mlima wa Golgotha.
The Bible says when he was crucified, they pierced him with a sword, and blood came, and the earth could not hold the blood.
Biblia inasema alipohukumiwa wakamchoma na mkuki na damu ikatoka katika nchi, na hiyo hakuna mtu anayeshikilia.
So when the blood fell on the ground, there was an earthquake.
Damu ile ikamwagika juu ya nchi. Kulikuwa na shida, kulikuwa na tetemeko.
There was an earthquake. Rocks, big stones
Kwa nini? Nguvu kubwa
were breaking pieces.
ilivunja mawe na vitu.
When they received the blood,
Walipopokea ile damu,
when the earth received the blood,
ardhi ilipopokea ile damu,
there was earthquake and there was total darkness because of the power of the blood.
kulikuwa na tetemeko, kulikuwa na giza kubwa kwa ajili ya nguvu ya damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
There's power in the blood.
Katika damu ile ya Yesu kuna nguvu katika damu ya Yesu, kuna nguvu ya damu ya Yesu,
I said there's power in the blood of Jesus. The power of the blood of Jesus. And that blood has saved you.
na hiyo damu hiyo inakuokoa, imeniokoa,
It has saved me. It has washed away my sin.
imeniokoa mwenyewe,
And I have the right stand before the Lord.
na tusubiria ujio wa Yesu.
It is nothing by the blood.
Hiyo damu, kwa damu hiyo, lakini kwa hiyo damu,
I say it's nothing by your blood. It is the power of the blood.
kwa damu, kwa nguvu ya hiyo damu, hivyo ndivyo tulivyo leo.
That's why we are alive. That day
Haleluya!
is coming.
Siku hiyo inakuja.
Hallelujah.
Haleluya!
A day of cloud and thick darkness. A day of trumpet and alarm. God will bring distress upon men.
Mungu siku hiyo ya giza na ya tarumbeta, siku hiyo ya namna ya giza na mbalimbali, Mungu ataleta namna mwanadamu atakata tamaa na shida.
And the passage says,
Na mstari mwingine anasema
human beings' blood
damu ya binadamu
shall pour from their body
itamwagika juu ya ardhi
like a dust.
kama vumbi.
Cosmic disturbances.
Yaani siku hiyo ya shida na dhiki, damu zitamwagika kama vumbi juu ya ardhi.
There shall be a pool of blood
Kutakuwa na mito ya damu kila mahali,
all over our towns and cities.
kila upande.
Men will be falling dead.
Watu wataanguka na kufa hovyo.
Every place will be red with the blood of men.
Sayari hii itakuwa damu tupu.
The day of the Lord is coming quickly.
Siku ya Bwana inakuja haraka.
The day of the Lord is coming quickly.
Damu, siku ya Bwana inakuja haraka.
The flesh of human beings will heap like a refuge. The flesh of human beings will be packed
Oh yes. Miili ya watu itakuwa kila mahali, nyama za watu kama mavi.
like a refuge. Hallelujah.
Haleluya.
There's going to be a cosmic disturbance.
Siku hiyo kutakuwa na usumbufu mkubwa.
That the Bible said their wealth cannot deliver them. The whole world shall be destroyed by the fire of God's jealousy.
Kwa sababu Biblia inasema siku hiyo hakuna mtu atakayeokoa mwingine isipokuwa ulimwengu utachomwa kwa ghadhabu na hasira ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So the reason why Jesus said
Na neno la Yesu nasema
in Matthew chapter 7
Mathayo 7
and verses 21 to 23,
mstari wa 21, Yesu akasema,
Jesus said, not everyone who said to me,
sio yoyote anayeniambia,
Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven,
sio kila mtu anayesema Bwana Bwana ataingia ufalme wa mbinguni,
but he who does the will of my Father
lakini yule anayefanya mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni.
in heaven. Many will say to me in that day,
Siku ile watu watasema kwa mimi, Bwana Bwana,
Lord, Lord, We have prophesied in your name,
tumefanya unabii kwa jina lako,
cast out demons in your name,
tumetoa mapepo kwa jina lako,
and done many wonders in your name.
tulifanya miujiza na maajabu kwa jina lako.
And then I will declare to them,
Na mimi nitawaambia siku hiyo,
I never knew you.
sikuwahi kuwajua ninyi,
Depart from me,
ondokeni kwangu
you who practice lawlessness,
ninyi mnaotenda pasipo sheria.
those who practice evil.
Wale wanaotenda mabaya.
The church must understand.
Lazima kanisa lielewe.
Jesus said, not everybody who said to me, Lord, Lord, Lord,
Yesu akasema, sio kila mmoja aniitaye Bwana Bwana
shall enter into the kingdom.
ataingia katika ufalme.
Some will say, Lord, we use your name
Wengine watasema, Bwana, tumetumia jina lako kwa miujiza,
for miracles. We use your name for prophesying.
tumetumia jina lako kwa kutoa unabii.
And I will say to them, get behind me, because I do not know you.
Na mimi nitawaambia, ondokeni kwangu, kwa sababu sikuwajua ninyi.
Why?
Kwa nini?
There are people who are using the name of Jesus.
Kuna watu wanaotumia jina la Yesu hata leo.
Even these days, fetish doctors,
Kuna watu kama
some idol worshippers
kuna watu wanaoabudu mizimu na mizimu wanatumia Biblia, wale waabudu sanamu.
are using the Bible. When you go there, they quote a scripture for you.
Wewe una ustahili gani unaiabudu?
But they have not given their life to Jesus.
Lakini wanasema wanampenda Yesu.
There are some who have gone to places
Kuna watu wa aina hiyo. Kuna maeneo
to apply powers in the darkness,
wanaotenda kazi kwa nguvu za giza,
and they are performing signs and wonders
wanafanya miujiza na ishara kwa jina hilo la Yesu, lakini sio wa Mungu hawa.
in the name of the Jesus. But it's not from God. That day, I said that day, Jesus says, get behind me.
Siku ile, nasema siku ile Yesu anasema, ondokeni kwangu, siwajui ninyi.
I don't know you. So he's coming for who?
Anakuja kwa nani?
Those who are genuinely born again,
Wale waliozaliwa mara ya pili,
washed in the blood,
waliooshwa kwa damu,
washed in the blood, Holy Ghost tongue speakers,
wameoshwa na damu. Roho Mtakatifu amekuja juu yao,
anointed by the Holy Spirit,
wamepakwa mafuta na Roho Mtakatifu,
having indwelling Spirit of God, and having the presence of God,
na wanaishi katika Roho, na wanakaa mbele ya uwepo wa Mungu,
full baptized in the Spirit.
wamebatizwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Lord knows his own.
Yes, Mungu leo Bwana anajua walio wake.
Jesus knows you.
Yesu anakujua.
He knows you, daughter.
Anakujua ndugu yangu.
He knows you, man of God.
Anakujua mtoto wa Mungu.
He knows you, teach. My sister, he knows you.
Anakujua wewe. Anakujua wewe.
He knows your name.
Anakujua sana wewe.
Your name has been written in the book of the life.
Kama umeandikwa, sababu umeandikwa juu kwenye utukufu.
God has written your name on his palms.
Yeye ameandika kwenye vitanga majina yako.
He knows you and is coming for you.
Anakujua. Anakuja kwa ajili yako,
Therefore, if you have a sister, you have a brother, you have a husband, you have a mother, you have a friend, this is the time you have to preach to them and tell them that Jesus is coming back again.
ili kwamba wewe upate kuja, ili uwe na ndugu yako, una mume, una mama, una ndugu, lakini cha muda huu lazima uhubiri kwao, kuambia Yesu anakuja tena, anakuja kuchukua kanisa, atakuja tena.
He's coming to take the church. He is coming back again in his glory.
Oh, kwa utukufu.
And the angels of the Lord are coming with him
Na yeye anakuja na watoto watakatifu wake na mwaliko wa tarumbeta, na kila jicho litamwona,
with the sound of trumpet. That all eyes will see him. And the dead in Christ shall rise.
na wafu watafufuka, na wale ambao walio hai wala wanaweza kumwona, na watamwona Yesu mawinguni, na wataona katika utukufu wake.
And they that are alive, they shall be changed and meet the Lord in the air. That is a glorious day, a happiest day for the church.
Na katika muda huo,
So finally, ministers of God, believers, your labor,
oh, kila kitu itavunjwa. Amini. Wewe kazi yako, kazi yako,
your labor, our labor shall never be in vain.
kazi zetu haitakuwa bure.
The work you are doing for him,
Kazi yake unayofanya kwa ajili yake,
there is a reward.
hiyo utapata zawadi.
God
Bwana
has memory.
Ana kumbukumbu.
Your cry,
Kilio chako,
your assignment,
yaani wajibu wako, ile kazi unayofanya,
your offerings, your tithes, your prayers, your dedication, your commitment, your loyalty has been written in the archives of the Lord.
sadaka zako, mafungu ya 10 yako, maombi yako, kila unapojitoa na kumejitoa, kila kitu unachofanya yameandikwa kwenye kitabu, kwenye kiganja cha mikono yake.
God has a memory.
Bwana ana kumbukumbu.
He said to Cornelius,
Akamwambia Cornelius, maombi yako
your prayers, your giving,
na sadaka yako
your charity
na uzuri wako uliofanya
has become a memorial
yamekuja mbele yako, yamekuja kwangu.
before me. Brethren, God has not forgotten you.
Ndugu zangu, Mungu hajakusahau.
As we all close our eyes,
Tunapoenda kufunga macho yetu,
let us close our eyes as we sit down.
funika macho yako sasa,
And as you are sitting down,
kama vile unavyokaa chini.
maybe you heard just one or two words
Hebu uwe na kitu ambacho unaweza kufanya.
that has touched your heart,
Kitu gani kinagusa moyo wako?
because he's coming back again.
Tunachojua anakuja tena.
We don't know when, but he's coming soon.
Ni lini? Lakini tunajua anakuja haraka.
I want you to ask yourself,
Jiulize, Bwana,
Lord, in case you appear tomorrow, this evening,
kama inawezekana ukatokea hata jioni ya leo,
will I be taken
unaweza kunichukua Bwana, au nitaachwa pembeni?
or I'll be left behind? Let us check our lives.
Wacha tuache mioyo yetu mbele za Bwana.
And if you are here, and maybe you are just frequent in the church,
Kama uko hapa, la njoo. Inawezekana wewe uko hapa katika hujapa.
but you know for sure that you have not given your life to Jesus.
Inawezekana uko hapa hujatoa maisha yako kwa Yesu.
You have not boldly confessed him as Lord and Savior.
Hujawahi kumkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
And you have not taken him as Lord and Savior.
Haujamwambia, hujamfanya kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
This revival period
Katika msimu huu wa uamsho
is the day of salvation.
ni siku yako ya wokovu wako.
It's the day of salvation.
Ni siku ya wokovu wako.
There was a man called Zacchaeus.
Kuna mtu anaitwa Zakayo.
He was a short man.
Alikuwa mfupi.
And he heard that Jesus was coming to the city,
Akasikia Yesu anakuja katika mji wake, katika Jeriko.
into Jericho. And he wanted to see Jesus.
Alitaka kumuona Yesu.
And because he was a short man, and the cloud was very big,
Kwa sababu alikuwa mfupi, kwa sababu watu ni wengi,
he decided to climb a tree so that he can see Jesus very well.
akakimbia akapanda mti ili amuone Yesu vizuri.
And while Jesus was passing there, Jesus took notice of him.
Wakati Yesu anapita pale, Yesu akasikiliza
And my surprise, he mentioned his name.
na kwa kushangaa akamtaja Zakayo.
Zacchaeus, Zacchaeus, make haste.
Akasema, Zakayo, Zakayo.
Come down quickly.
Akamwambia, tafadhali njoo chini, shuka.
Because today,
Shuka hapa chini leo.
I'll be with you in your house.
Nitakuwa nyumbani kwako Zakayo leo.
Listen.
Sikiliza.
Zacchaeus made a decision.
Zakayo akafanya uamuzi.
He wanted to see Jesus personally.
Moyo wake, hamu yake kumwona Yesu kwanza.
Maybe somebody have told you about Jesus,
Labda kuna mtu alikwambia huyu habari za Yesu,
but you have not have encounter and relationship with him personally.
na wewe hukuweza kufanya ushirika na yeye kuanzia siku hizo.
As Zacchaeus.
Kama Zakayo.
Today is the day of the Lord.
Leo ni siku yako na Bwana.
If wherever you are sitting,
Popote ulipo,
you have not given your life to Christ, maybe somebody invited you here.
kama hujampa Yesu maisha yako, acha uje huku mbele
You have to lift up your hand and I'll stand here and pray for you.
na uinue mkono wako popote ulipo ili nipate kuomba na wewe,
And I'll help you and lead you into salvation.
na mimi nitakuongoza kwenye wokovu wako.
Because if you confess with your mouth that Jesus is Lord, and you believe in your heart
Na utakapokiri kwa kinywa chako kwamba Bwana ni Mwokozi, na ukiamini kwa moyo
that he is the Son of God who came to this world and died for you,
kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ya kwamba amekufa kwa ajili yako, wewe utamuona.
you shall be saved. Is somebody here?
Kuna Kuna mtu yeyote hajampa Yesu maisha yake yuko hapa
that want us to pray for him or her? You want to have a good relationship with Jesus?
na unataka ushirika mzuri na Yesu?
This is the day.
Leo ni siku.
This is the day of salvation.
Leo ni siku ya wokovu wako.
You may not have such a day.
Inawezekana usiwe na siku nyingine.
This is the day of the Lord.
Leo ni siku kumpa Yesu maisha yako.
Is anybody here?
Kama yuko, naomba inua mkono wako.
We thank God.
Tutamshukuru Mungu.
We thank God.
Kama uko hujampa Yesu maisha, inua mkono wako.
And that means we came without bringing unbelievers.
Kwa sababu hiyo tutakusababisha uje umjue Yesu,
In our next meetings, we should bring people
na ya kwamba tulete watu ili wampokee Yesu.
so that they can receive Jesus. Father, we glorify your name.
Baba, tunakuinua, tunakutukuza.
You have called us as ambassadors
Sisi kama wawakili
to influence the planet Earth
kuweza kusababisha kuleta mvuto kwa ulimwengu.
with the laws and the regulations of the kingdom of heaven.
Baba, sisi kama ufunuo wa mbingu
We need more of your spirit.
tunaamini katika Roho wako, tunaamini katika nguvu, tunaamini katika nguvu zako Baba wa mbingu, kwamba tuende tuhubiri Injili
We need more of your power. We need more of your wisdom. Help us, oh God, to preach the gospel in season and out of season
na kuambia ndugu zetu
so that the world can be saved.
kwamba watu waweze kutubu.
We thank you this day, for in the name that is above every other name, in that name Jesus, we have prayed.
Tunakushukuru Bwana kwa jina ilipitalo majina yote, kwa jina hilo Yesu tumeomba.
Can you join your hands together for the Lord?
Pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi.
God bless you.
Mungu akubariki.